Sami baby, Sami baby.
Alright, tena na CDG Studio, Mr. Masizo ni wauzaji wa movie aina zote, single na season kali kabisa. Ni kutoka ndani ya Morogoro mji kasoro bari. Pia unaweka nyimbo kwa flash memory card sambamba na CD. Sante. Cover za simu aina zote pale kwa unapata flash disk, card reader, charger aina zote, usipate tabu. Na glass protector za simu aina zote pia zinapatikana. Karibu kwa ujanja wa mjini, watoto wa mjini, mji kasoro bari ndani ya Morogoro baba. Woo! Wanapiga window aina zote, yaani usiteseke kama una shida ya window. Wanakodisha ukumbi wa kisasa kwa sherehe aina zote. Ukumbi unapatikana pale maeneo ya Ngerengere Garden Katoma. Twende sawa. Movie kali kila Jumatatu na Jumanne mapema kabisa unapata maendelezo. Usiteseke mtu wangu, ni grupu la WhatsApp pia lipo la maendelezo ya Jumatatu, yani namba ndo hizo hapo upande wa chini 0747 500 609 unaipata kwa wakati. YouTube unaweza ukasubscribe pale kupitia CDG Studio. Mambo safi. Wanawakilisha ndani za Morogoro, pande za Morogoro mji kasoro bari. Wanapatikana Morogoro pande za Ngerengere, stendi kuu ya mabasi. Huyu ni Sima G. Samani, huyu ni CDG Studio. Karibu sana kwetu. Huduma ni bora na salama. Pia wako jirani na maeneo mengi kabisa. Kumbuka basi ni CDG Studio, maeneo jirani kama Ubena, Mdaula, Chalinze, Katoma Garden, ase sambamba kabisa na maeneo ya Sanga Sanga. Woo! Huyo si mwingine ni Side, mtaalamu wa masizoni. Twende naye sambamba kabisa katika hatua safi hapa ya nne. Mashine ya kazi wanaita Duze Legende. Ha, kazi ipo. Oh, right, Duze Legende. 12 Legend ya DC 12 hizi hapa zenye kufurahisha, zenye kuchangamsha na pia zenye kuleta furaha ya mshamsha. Wanaita Duze Legende ndani ya nyumba tena kama kawaida. Monsieur Singano, je suis ici, Monsieur Top Man Selector Singano DJ, j'attends le film en Swahili. Nous sommes ensemble avec Suleiman. Pas de problème. Ya, twende sawa. Bwana wewe sawa kabisa. Duze Legende katika hatua safi kabisa. Hii hapa ni hatua ya nne na kuleta namna ina Duze Legende. Wewe tu na roho yako. Hii picha ina mkono, ina mambo mengi sana matamu matamu ya mshamsha ambayo hayaishi hamu. Sasa kuisifia, lakini twende sambamba, tuko bado sambamba na CDG Studio. Kutoka pande za Ngerengere, stendi kuu ya mabasi, ni pande za Morogoro mji kasoro bahari baba. Woo! Lakini wakati huu nakuambia kumbuka Kigoma ni muji. Hey, hey. Haya. Hii wanaita Duze Legende, ikiwa ni 12 Legend ya DC 12 hizi hapa zenye utamu ndani yake. Twende tukale zaidi katika hatua ya nne inakuja namna hii. Twende sawa. Mashine kazi moto moto ndani ya nyumba. Wow, bravo.
傻小鱼，
Hatimaye basi ni katika hatua safi kabisa, ikiwa ni katika hatua ya nne wanaita Duze Legende 12 Legend, hadi siku 12 zinazidi kusonga mbele. Binti alitoka kwenye maji akabadilika, apata miguu, akatupia nguo zake sasa, lakini samaki mtu huyu. Hai, ameshampenda binadamu, ndo hivyo tena, upendo una beria. Hawa wajomba bado walikuwa wanamfuatilia.
这不是跳海了吗？
Mbona alirukia baharini alafu amerejea?
大白天，
Itakuwa ni kizuka. Jamaa wasikia wanaongea, huyu atakuwa bila shaka ni kizuka wazee, huyu lazima ni ghost huyu.
我听说是
Huyu ni ghost au sio?
会有影子呢，
Au ni kivuli chake nini?
还没死。
Singetakuwa afe, si yale maji yana kina kirefu kabisa, amerukia afu ametoka. Au itakuwa ni ghost wazee. Ni shetani! Baba baba shetani! Wakakimbia.
有妖的地方呢？
Kama ni shetani au nini, mimi ndo nakamataga kwamba shetani, nitamkamata huyu binti. Sasa mwamba ikabidi amfuatilie. Huyu ni Demon Hunter.
好大的鱼！
Wewe samaki wa maji,
你是谁？
wewe ni nani?
在下捉妖师
Mimi ni Demon Hunter, naitwa Liang.
有饭吃，
Nimekuja kutafuta chakula, nataka chakula. Mimi sina chakula.
可我怎么闻
Aambia nasikia harufu ya samaki, afu wewe si samaki.
你想吃鱼？
Nani kakwambia mimi ni samaki? Nenda kavue baharini.
现
Acha ujinga, samaki yuko mbele yangu, niende tena baharini. Huyu hapa. Wewe, sante. Cheki mambo haya. Woo! Binti anafaa. Baba muona hizo? We! Kaa kwa kutulia. Sante. Se, Liang anataka kumnasa binti ni shida. Binti akajitetea. Se, piga moja ya maana hiyo. Wow.
Ehe.
好你个小鱼姐，
Ah? Unanipiga na mkia wa samaki, sasa ngoja nikuonyeshe mimi nikoje. Se.
我在人间做，
Binti akamwambia mimi sina tatizo na binadamu bana. Kwa nini unikamate? Akamwambia hamna, kuna beria kati ya binadamu sambamba na samaki mtu, wewe ni kama shetani. Kwa hiyo hiyo njia yako. Se, kaandika speli ya kumnasa binti sana, kimbia. We, cheki mambo haya. We, uliona wapi wewe? Cheki hiyo. Akatuma namna hii. Binti akaikataa. Ehe, ingine hizo ni speli za kumkamata mtu wangu, ni kama maneno ya kunena hivi. Se, ya kumkamatia huyo binti si samaki. Twende sawa, naye anazikataa. Wow! Karuka juu namna hii, akatuma kubwa kuliko hii hapa. Se. Hiyo anaitaga Fatian Mira, kazi yake ni kukamata mashetani. Sasa binti inaweza ikamnasa, ni shida. Hali ni mbaya. Nataka kukimbia, endelea kukimbia sasa. Se, binti akizidiwa na naswa mtu wangu, utakaoamini. Kwa unataka kunikamata? Binti anajitetea lakini wapi? Se, kazidiwa nguvu ni Fatian Mira. Mara ghafla akatokea mdada mmoja na mtania mwamba. Akaanza kumzubaisha. Ehe. Mwamba akaacha kuzingatia kule, mara akaguswa na kalio. Wow! Binti ikawa ni salama yake. Sante.
又是你，
Niwe tena. Binti ikabidi atembee.
是不是很为难呢？
Akaamua kubaki katika hali ya kushangaa eh? Eh? Mkudadadiki, ngoja nikuonyeshe. Sasa ikabidi amkamate binti. Binti anambia njoo njoo, njoo huku. Yeye mwenyewe ni kashetani kana mtesaji. Njoo huku, njoo huku. Asante. Si huyu. Nyakati za usiku mwamba anamuita binti, sikashampenda. Anajua basi huyu ndo mke wake wa kuja kuoa. Lakini binti ni samaki mtu.
小鱼，
Si huyu. Binti huyu hapa. Yushu.
你去哪儿了？这么晚？
Wewe usiku vipi? Anambia twende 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 twende. Twende wapi? Ghafla wataalamu hapo wamekuja. Wo! Na usiku ule wameingia mzee wako na bunduki. Binti akazuia.
他是个妖，
Hey, huyu binti ni shetani. Yaani ni mgumu kweli kweli kumdhibiti. Nyie acheni ujinga. We wakatoa pisto. Unaona hii? Kwacha kwacha. Hii nikikupiga moja mzee uamki. Acha ujinga. Yoshua anazuia.
打呀！
Sasa njoo.
你别乱了啊！
Acha kutuigizia.
打呀！
Njoo. Se. Binti akasema ngoja niende. Se. Na bunduki yake. Alipata tabu kulikweli. Kaka uko sawa?
枪！
Binti naye kadhurika, kashaanza kulegea. Se. Risasi imepenya imeingia hapo kwenye mbavu changa. Se. Kazi kwelikweli. Itakuwaje kwa binti kule ambayo tunamuita Xiao Yu? Naye ni samaki mtu kashapigwa risasi. Atatibika hospitali? Sijajua. Twende sawa. Hatua ya nne wanaita 12 Legend, unaweza kusema Douze Legende. Inazidi kusonga mbele Douze Legende.
原来你也拔枪。
Nilizani kwamba uonekani mpumbavu, kumbe na hata risasi inaingia kwenye mwili. Ghafla gharika ya maji ikaja, mtu wangu ikawa chapa namna hii. Ah, kaka mtu kaja. Hutaki au? Kaka yake huyu hapo namuita Kun. Kachomoka kwenye maji, ndugu yake kadhurika. We shetani, wakakimbia. We wazimu nini?
你到底有完没完？走开！我是他哥，
Ah, mimi ni kaka yake. We ni nani? Sisi ni mashetani mpumbavu wewe.
别再纠缠我妹了。
Sisi tunaishi kwenye maji, mashetani wa majini.
小雨，
Sio hiyo. Sasa sio huyu kadhurika. Ndo pale binti namshika mwamba mkono, naambia kweli sisi ni shetani wa majini na yeye ni samaki mtu.
还记那条七
Se. Nadhani unamkumbuka ile samaki mwenye rangi ya kupendeza alikuwaga yuko chini ya miguu yako, kila mara unamtupia chakula kwenye maji anakula. Mimi ndio ulikuwa unanilisha kwa kipindi kirefu sana. Nilipenda mazingira haya, nikakupenda na wewe kwa moyo wangu. Se. Leo binti ndio anaongea ukweli, ananyosha maelezo.
小雨，
Mwamba akamwambia Xiao Yu, yeye tayari kashadata, kashampenda, hataki kujua kama ni samaki mtu. Kama ile maeneo iko inakuwaje?
我只知道你说
Yaani uwe mwanadamu usiwe nini, usiwe kikaragosi, mimi nishakupendaga. Mimi naona kila kitu unacho. Sasa kusema kweli, hata ukitaka nikupikie snaki zote za Shanghai nitakupikia, lakini mimi tayari nishakupenda, moyo wangu nkufa juu yako.
我
Twende hospitali ukatibiwe. Mwamba akashikwa akaambiwa, mpumbavu, usikini kiziwi hao.
是妖，
Nimeshakwambia huyu ni samaki na sisi ni viumbe wa majini, mashetani.
闭嘴！
Akaambia pumbavu, kaa kimya, shetani kitu gani? Huyu ni mchumba wangu. Mimi nishapendaga nkufa moyo wangu, mjinga nini? Tena usije ukaniamuru. We tulia.
进行间，
Binti akasema Jing Xiang Jing. Wewe Jing Xiang Jing shida nini?
要不要了？
Jing Xiang Jing ndo mtu pekee ambaye au ndo divine creature ambaye anaweza kaisaidia nafsi ya binti. Binti akaomba apeleke kwa Jing Xiang Jing.
走，我带你去找他。
Mwamba akasema mimi nitakupeleka. Akambeba kashapenda. Kaka mtu naye akasema ngoja niwafate. Jing Xiang Jing anaweza kumsaidia binti kwa namna gani hatujajua. Twende sawa.
小鱼城主，城主到了吗？小白脸，小鱼城主，
Mwamba anambia binti jishikize, jishikize, risasi inauma, risasi inaingia kwenye mwili ni hatari zaidi. Aya.
抓小鱼，就这儿。
Tumekaribia, tumekaribia. Mr. Jin. I say.
先生，
Mr. Jin. Wamefika kwa Mr. Jin. Mr. Jin.
金先生，
Mr. Jin. Mr. Jin ndio huyo hapo namuita Jing Xiang Jing. I say.
我求求你，金先生，你看看他，你救救小鱼好。
Mwamba anamwambia msaidie binti. Najua kwamba unaweza kumsaidia maisha yake. Mwamba anasema ndio naweza nikamsaidia,
颗内丹，
lakini kwa nusu ya umri wake.
金先生，
Mr. Jin, una maana gani kwa nusu ya umri wake?
我付您钱行吗？
Hataki alipwe pesa, anataka kuchukua nusu ya umri wa binti kivipi? Huyu mwamba akamwambia mimi nitakupatia vitu vya thamani vingi viko baharini, nitakupatia mali yoyote ambayo unaitaka.
要是只能变回鱼了。
Msaidie tu ndugu yangu. Unajua kwamba hawezi kuishi bila maji. Naye ni samaki, nitafanya kotoo kwa ajili yako. Yaani kuinamisha kichwa hivyo. Akaambia kama tutakubaliani, yaani tukubaliane kwamba nusu ya maisha ya binti mimi nitayachukua, nitayatumia kwa kazi zangu. Alafu nitamsaidia.
你是我的吗？
哥，
Ndugu yake akamwambia kwamba chukua maisha yangu, ndugu yangu mwache aishi.
一个鱼缸就够了。你要是化成原形，整个化雪斋都装不下你。
Sasa ikabidi amweleze ndugu yake kwamba kama mimi utachukua dhamana ya kuweza kusaidia maisha yangu hivyo unavyotaka, wewe utaweza kurudia katika fomula yako tena ya kuwa samaki mtu, lakini mimi nitarejea, nitakuwa samaki tena nikisaidiwa katika hali nilionayo.
我也结婚又怎么样？这一辈子的事，
Mwamba naye akamwambia mimi nataka nikulinde kwa maisha yangu, nimeshakupendaga, moyo wangu nkufa juu yako, siwezi kukuacha uende. Nataka niweze kuishi zaidi na wewe, nitafanya chochote, niko tayari mimi. Mwamba akashampenda binti. Wakati huo Jing anamwambia muda unaisha, sio huyo, usiogope, acha afanye hicho ambacho anafanya, mimi nitabakia na wewe.
你不要怕，我们就结婚。
Yaani utaporejea katika fomula yako ya kuwa binadamu, mimi nitakuoa.
还是到时候，
Wakati huo utakuwa labda umeshazeeka, kwa sababu kuchukua nusu ya umri wangu ni miaka mingi sana. Akaambia usijali, hata kama nitakuwa nimezeeka kiasi gani, bado tu angalikuwa mambo yatakuwa mazuri, basi mimi na wewe tutaendelea kuwa pamoja. Aisha binti akakubali nusu ya maisha yake ichukuliwe itumike. Huyu mwamba alivuta hiyo nafsi namna hii, akondoka nafsi chake, nusu ya umri wake unachukuliwa na mwamba ambaye tunamuita nani? Mwamba ambaye tunamuita Jing Xiang Jing. Alichukua namna hiyo nafsi ya nusu ya maisha ya binti. Sio kama akachukua maisha ya binti, akachukua nusu ya maisha ya binti ili amsaidie binti arejee katika maisha yake ya kawaida. Pale pale binti akawa kama bubbles, yani kama mapulizo fulani hivi ya maji maji, anatoweka, utakaoamini. Anatoweka ule mwili wa kibinadamu, na hatimaye mwisho wa siku anakuwa ni kasamaki kadogo kabisa ambacho kanataka maji ili kasife. Huyo ndo binti amefikia hapo. Lakini mwamba akashampenda hivyo hivyo.
好好静养，
Anaambia natakiwa umweke hapa apumzike ili arejee katika hali yake ya kawaida mapema zaidi.
可以去。
Inabidi amweke kwenye maji. Kweli alimtumbukiza kwenye maji, ndo maisha yanaendelea namna hiyo. Atatembea naye mpaka binti ataporejea kuwa katika fomu ya kibinadamu, ndipo ambapo atamuoa. Haijalishi ni miaka 70, 60, mwamba alishaambiwa atazeeka, lakini amekubali. Akasema Xiaoyu, sitakuacha uende, kwa hiyo twende zetu. Haya ni mapenzi kindakindaki, mapenzi ya ajabu. Ndio maana nakwambia ni hadithi 12. Mwamba Kuni alimshukuru Mr. Jin, wakaamua kuondoka. Lakini kumbuka mwamba akachukua nusu ya maisha ya binti. Nusu ya maisha ya binti kachukua, yani divine creature mwenye uwezo mkubwa sana. Yale maisha ya binti nusu yake kayachukua yeye. Muda utapofikia atarejesha maisha, lakini binti atarejea katika fomu ya ubinadamu. Lakini sijui itakuwaje mbeleni.
Tuendelee kuiangalia, ni hatua ya 4 tu. Le douze legende. Douze legende nazidi kusonga mbele. Hadithi 12 hizi hapa. Alipochukua nusu ya maisha ya binti, alifungua mlango wake wa siri na kuingia katika sehemu ambapo ameutunza mwili wa binti ambaye pia binti huyo ya Jaffa anaishi katika mazingira kama haya. Kuna speli maalum inalinda eneo hili, mtu mwingine yote hawezi kuingia ila yeye tu ambaye anajua speli hizi. Speli ni maneno ya kunena ambayo yanakuwa ni kama kinga kwa wanavyoamini, na wakati mwingine yanakuwa ni kama nguvu fulani za giza ambazo zinaweza kutumika kupambana. Aliamua yale maisha ya binti ambayo ni nusu ya maisha ya binti ambayo tunamuita Xiaoyu kuingiza ndani ya mwili wa binti ambaye tunamuita Yeming. Aliyaingiza namna hii, na huyu binti amelala hapo kwa muda mrefu sana. Leo hii baada ya kupatiwa maisha anaamka, hutakaoamini. Baada ya kupatiwa maisha wanamuita Yeming, anaamka. Leo ndo anafungua macho tena. Yapata miaka mingi sana huyu binti alitekwa nyara na huyu mtaalamu, na huyu mtaalamu alikuja akamtunza hapa. Yeming ndo binti anaamka, anashangaa nani anamuita? We ni nani?
我是小石头，
Anasema mimi ni lile jabali dogo, anamuita Little Stone. Little Stone. Anamkumbuka Little Stone ni bwana mdogo kama huyu.
以后
Binti alikuwa katika hali kama hiyo.
咱们约定好了，要是外面的人问你是什么来历呢？
Anakumbuka kuna wakati binti alimuuliza maswali mengi sana.
娘亲
Akaambia ukiulizwa kwamba wewe ni nani, sema wewe ni kwamba ni kakaangu, sawa?
是你帮我取的。
Akaambia mimi ndo ulinipatia jina Little Stone.
还是王？
Akaambia zekani Little Stone alikuwa ni kijana mdogo sana, imekuwaje umekuwa mkubwa? Akaambia tazama hii.
记得
Hii nilitunza ili uweze kunikumbuka. Kama unakumbuka ile jabali.
再把我送给你，你会收下吗？
Hii inaniwasilisha mimi na kama ndo nafsi ya maisha yangu. Se. Binti akakumbuka kweli jabali alishalionaga.
这石头是我掉下来的，
Anasema ile jabali, anasema ndio hivyo niliangusha likawa limeharibika.
以后不能再让
Ni majabali fulani anakuwaga amekaa kama na ni kioo.
给我，这可是你的真身，怎么？
Ambaye ni fomu yako ya kawaida.
纵人，
Ambaye so simple, mimi ni kwa ajili yako.
我不要，你自己说。
Basi itunze sana ilo jabali. Lakini kwa nini?
叶明，
Yeming alitupa kwa hasira baada ya Yeming kumwambia maneno yake. Lakini baadaye Yeming alirejea. Hii ni kumbukumbu ya maisha ya zamani. Akakusanya vile vitu. Alirejea akakusanya na kukuzikusanya kweli kweli. Baada ya kukusanya akarejea ndani. Muona mambo haya? Twende sawa. Aliporejea ndani alimkuta Little Stone ambaye ndo mtaalamu tunamuita Mr. Jin alikuwa amelala. Kipindi alikuwa ni chali mdogo sana na nywele zake ndefu.
捡回来的那个晚上，
Anasema kusema kweli sikuweza kulala kipindi kile ambacho unakumbuka.
这
Binti ndo akashangaa, kweli ni wewe Little Stone? Ni wewe sio?
你都长这么大，
Sio umekuwa,
这印章是你的真。
lakini hii ndo fomu yako, wewe ndo uko katika hali kama hii.
不过，我明明记得
Sasa vyovyote nakukumbuka kumbuka, lakini ulikuwa bado ni mtoto mdogo, umekuwaje mkubwa? Akasema mimi ni jiwe ambalo linaweza likawa wakati wowote, la uwezo wa kuwa wakati wowote.
挺好看的一张脸。
Anasema tena hivyo muonekano wako mzuri, ingawaje hujasmile, lakini unaonekana kama unatabasamu hivi.
来，让我看看，
Hem, simama nikuone vizuri. Mwamba ilibidi asimame binti amtazame vizuri.
你这是穿的什么奇装异服啊？
Mbona unavaa vaa hizi nguo hivi? Eh?
还有，你头发哪去了？
Zile nywele zako ndefu ziko wapi?
人都是这样的装扮。
Anasema nimebadilisha, ule wakati umepita. Sasa hivi nywele hatukai nazo ndefu kiasi kile. Sasa hivi tunakuwa na nywele fupi namna hii.
这是哪儿啊？
Sasa tuko wapi?
这是我们的家。
Hapa ni nyumbani.
我们的家。
Nyumbani kwetu.
家。
Tulihamia lini?
怎么我一觉醒来，
Mbona nao umekuwa haraka sana, eh?
哎，
Mbona umekuwa haraka sana?
这这是怎么回事？
Nini ambacho kimetokea?
你沉睡了很久。
Ulilala kwa muda mrefu sana. Nimelala?
我为什么要？
Kwa nini nimelala?
还有很
Kwa muda mrefu kiasi gani? Yani unamaanisha gani?
年前
Yaani yapata miaka 10 ulikuwa unaumwa.
睡，
We ni mgonjwa kitandani, ulikuwa umelala miaka 10. Ha!
睡了十
Miaka 10 nimelala? Hey! Hey! Binti alishangaa. Lakini mbona sikumbuki?
小心，
Hem, kuwa makini.
现在
Ndo umeamka tu, bado wewe ni dhaifu.
休息，
Jaribu kupumzika.
慢慢你就会想起来了。
Labda taratibu utakumbuka. Sawa.
我去帮你准备些吃的。
Ngoja nikuandalie chakula kwa ajili yako. Mara binti kamvuta.
陪我
Akaambia subakie na mimi kidogo. Hili neno likamgusa mwamba, likamkumbusha zamani. Kipindi hicho ambapo alikuwa amelala lakini usingizi bado.
是睡觉。
Alimuuliza binti eti kulala ni nini?
睡觉呢？
Ambia kulala ni kufunga macho yako na kuweka ufahamu wako vizuri. Yaani kufanya ufahamu wako usiwe na kitu chochote kile. Hiyo ndo kulala. We, hiyo sio kulala. He.
闭眼。
Funga macho yako. We,
你再陪我一会儿。
bakia na mimi kidogo. Hili neno limemkumbusha mbali. Yeye alishamwambiaga binti akiwa kipindi hicho cha nyuma. Leo binti amemwambia yeye mwamba, basi alipoambiwa bakia kidogo, kweli alibakia kidogo mpaka binti akalala. Wazi kabisa inaonekana Mr. Jin anampenda binti. Hatujui nini ambacho kimejificha kwenye penzi hili na kwa nini binti amependwa na mtaalamu. Na mtaalamu anataka nini sana kwa binti. Twende sawa.
上次呢，算你运气好，这次我一定抓到
Ambia kwa wakati una bahati, lakini wakati mwingine nitakukamata. Mwamba anakula viazi vitamu. Viazi vitamu anavitupia kweli kweli. Wakati huo mwamba ambaye tunamuita Yu au unaweza kumuita Yu Baishu au Bayushu, bwana mdogo ambaye tunamuita Young Master, yani kwa jina lingine, alimchukua samaki wake ambaye ameshampenda. Anaamini baada ya huo muda kupita binti atarejea katika fomula yake kibinadamu na atamuoa. Aliamua kutia kufuli na sasa anahama, anaondoka kabisa eneo hili. Se kashapenda tayari, ndio hivyo kaamua. Se wanasema kupenda ni uchizi, kupenda ni kitu kingine.
你。小鱼，小鱼，
Sio yu anamtania tania hivi. Haya, tunaondoka. Mwamba alimsikitikia bwana mdogo asema kweli kile ambacho nilisema binadamu hawezi kuishi na shetani, lakini inaonekana hawa wanadamu wasumbufu kwelikweli, yaani wanalazimisha mambo. Haya, mwamba aliamua sasa kuondoka ndani ya White Freight, ndo kampuni lako au kampuni ambalo aliweza kuachiwa na baba yake kipindi cha nyuma. Ameamua kuhama mji, anaenda huko mbali. Mwamba anaendelea kula kiasi chake. Mara binti kaja yule demon.
小妖
Akaa binti nika shetani. Unaonekana watu wanapendana. Unajua maana ya kupendana? Afu wewe bwege wewe.
觉得
Wewe unafikiri binadamu wakogo vizuri, wakishapenda wanapenda kweli? Akaambia sawa.
你一个妖，自信教训我呀！
Lakini wewe ni shetani. Hauna hata uwezo wa kuweza kuniambia kwamba unanipenda. Mara ghafla binti akamfanyia mbwembwe. Ehe.
混蛋！喂，不准来，别跑啊！
Mjinga. Kama unataka kupigana mimi si usimame tupigane. Cha kuniletea jinga. Tuachane nayo. Turudi katika pango moja ambalo linatisha kama linavyoonekana. Hili ni pango ambalo ndani yake kuna picha imetunzwa. Picha hii ni mtu amefungiwa hapo utakaoamini kwa miaka mingi sana. Itakuwaje katika hatua ya tano? Wanaita Douze Legende. Tuko sambamba kabisa, ni mashine kazi wanaita Douze Legende. Hiyo ikiwa ni 12 Legend, hadithi 12 ambazo ndani yake zina utamu kweli kweli. Nami nakusihi mpenzi mtazamaji usikose katika hatua ya tano. Hiyo ni hatua ya nne. Bye bye. Wako mitamboni Top Man Selector Singano DJ. Tukutane hatua ya tano kwa sasa. Bye bye.
微风吹，微风吹，空气淡淡飘散着它的香味。那不知深浅的年岁，那淋湿衬衫的雨水。雷声划过天边，雨水顺着屋檐，你突然是时间，你我在快转，留不住的华年。时钟响了几遍，我在沙发里面看着你侧脸，安静柔软，像靠着永远。微风吹，微风吹，阳光就悄悄洒在他的后背。我轻轻柔柔的依偎，让他安静安静的睡。微风吹，微风吹，空气淡淡飘散着他的香味。那不知深浅的年岁，那淋湿衬衫的雨水。微风吹呀，微风吹，阳光就悄悄洒在他的后背。我轻轻柔柔的依偎，让他安静安静的睡。微风吹呀，微风吹，空气淡淡飘散着他的香味。那不知深浅的年岁，那淋湿衬衫的雨水。那不知深浅的年岁，那淋湿。